Ukija kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba imeruhusu magoli machache sana. Simba imecheza vizuri mechi zake zote nne, ikapoteza mchezo mmoja dhidi ya Constantine ugenini, akashinda nyumbani, akapata alama 6 kwa CS Sfaxien Tunisia hawa. Na tunajua wote ligi ya Tunisia, of course Sfaxien wanaonekana wamechoka kweli, tangu mwanzoni walikuwa wanaonekana hivyo, lakini kwenye kundi lake ndo timu ambayo ilikuwa favorite zaidi kwa sababu ya historia yake, ndo timu ambayo ilikuwa imeshachukua ubingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, kwa hiyo ilikuwa inapigiwa chapuo. Angalia mechi yake dhidi ya Bravos ya kwanza, angalia mechi yake ya pili dhidi ya Bravos. Yes, mechi ya kwanza alishinda 1-0, mechi ya pili katoka sare. Lakini angalia ile game namna ilivyokuwa. Mechi ilikuwa tough sana. Fadlu David mimi sioni kama kakutana na wapinzani dhaifu, ila Fadlu David katengeneza timu yake, katengeneza timu ambayo ina wachezaji ambao wamefanikiwa kufanya ile kwenye mpira kuna kitu kinaitwa tactical discipline kwenye mpira, yani kwamba mwalimu anachokufundisha nidhamu ya kiufundi kwamba unachokifundishwa unaenda kukifanya kwa level gani.
Nidhamu ya kiufundi.
Wachezaji wake wamefanikiwa kuwa na hiyo nidhamu uwanjani, na ndio maana unaona kuna wakati anafanya rotation, utaona tu timu italegalega kidogo kwa dakika kadhaa, alafu itakuja itakaa sawa. Maanake ile ametengeneza kwa timu nzima, kitu ambacho kinamsaidia zaidi kufanya vizuri. Lakini pia wachezaji wake ni wachezaji ambao hawana uzoefu mkubwa na group stage za mashindano ya kimataifa, lakini wachezaji ambao wamecheza ligi tofauti tofauti kwa muda mrefu.
Mrefu.
Maanake ukiangalia wachezaji wake hapa ambao wameingia, Musa Pinpin Camara ameshacheza robo finali nyingi tu akiwa na Horoya. Experience anayo, ameshacheza timu ya taifa ya Guinea, experience anayo kubwa. Ukija kwa mtu kama Deborah Mavon Fernandez, hajawahi kucheza group stage za kombe la shirikisho wala klabu bingwa. Lakini ana zaidi ya misimu miwili mitatu kwenye ligi za ushindani. The same kwa Jean Charles huwa hajawahi kucheza group stage, lakini ana zaidi ya misimu miwili mitatu kwenye soka la ushindani.
Ushindani.
Kina Yusuf Kagoma hao wana zaidi ya misimu miwili mitatu kwenye soka la ushindani. Ukiangalia kina Chamou Karaboue ana zaidi ya misimu mitatu kwenye soka la ushindani, ingawa kwenye group stage huko hajawahi kuapia sana. Ukija kwa kina Leonel Ateba ana hiyo experience ya misimu miwili mitatu kwenye soka la ushindani. Kina Steven Desse Mukwala ana zaidi ya misimu mitatu minne, ameshacheza kwao nyumbani kwao Uganda pale, ameenda Asante Kotoko Ghana kule. Na kama unakumbuka, unajua ni mtu ambaye amecheza soka la kimataifa kwa muda mrefu. Wakati Simba wanaalikwa kwenye mashindano yale ambayo yaliandaliwa na Al Hilal Omdurman ambayo alifanyika Tunisia kule, kama unakumbuka. Kipindi kile CEO akiwa Barbara Gonzalez. Asante Kotoko pia ni miongoni mwa timu ambazo zilialikwa kwenye yale mashindano. Na Steven Desse Mukwala ndo aliwafunga Simba bao kama unakumbuka kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience ya zaidi ya misimu minne mitano kwenye soka la ushindani, ingawa group stage hajawahi kucheza. Kwa hiyo Simba wachezaji wake hawana experience kwenye mashindano ya kimataifa, especially kwenye group stage. Lakini hizi mechi za hizi hatua za awali wapo ambao wamewahi kucheza, ila makundi hajawahi kucheza.
Unajua kwa nini?